Ambavyo ameiona Kombe la Mapinduzi, lakini pia nini neno lake baada ya kuiona Simba ambayo bingwa na nafasi ya pili, yani yule pia bingwa nafasi ya pili, yule kwa bingwa namba 2.
Milioni 70 pale. Kachukua milioni 70. Kwa sababu zamani kwa bingwa achukua milioni 15. Kwa hiyo ukichukua 70 yako maki bado 30 tu amfikie bingwa Mlandege. Kwa tofauti 30, bingwa naye, bingwa wa pili.
Kikosi cha Simba tu hawakutegemea kuona kama kilishindwa kuchukua kombe. Kwenye makaratasi nafasi kubwa ilipewa Simba, lakini baadaye mambo yalikuwa ni tofauti. Nini kilichowakamisha Simba licha ya kuwa na full mkoko?
Aha, ni football yali. Football bwana haiangalii wewe ni nani. Shaba mzuri eh. Sababu mifano ya ipo duniani. Shona timu mbovu zinakuwa mabingwa. Chelsea mwaka 2012 timu ilikuwa ni flop kabisa, bingwa Champions League. Madrid unaiona ile 2000 na ngapi amfunga Liverpool finali 2010 na ngapi 2020 sio ile na 20 na ngapi na 20 na 22. Tumeona Madrid ile kwenye ligi dhaifu hali, lakini kapiga wamba, kapiga PSG, kapiga Chelsea, kapiga Man City, kapiga Liverpool mpaka wa bingwa. Kwa mara nyingi utofauti wa ligi na cup. Cup timu za kawaida tu, lakini sababu ni mchezo wa game moja moja. Kwa game moja moja mara nyingi waga ni maamuzi ya kujitoa tu. Atakayejitoa 100% basi anaweza akapata matokeo. Ndicho kilichotokea kwa Mlandege. Baada ya kusikia maneno ya Kebehi na akajua ni Simba Sports Club, kuna Ngoma yupo pale, kuna Miquissone yupo. Unajua wakati mwingine jamani Simba jamani ile. Kwa kila wakati mnakumbushana kwa jamani Simba, jamani Simba shamba mzuri eh. Alafu msemaji clip zake zile mkisikia jamani kweli. Kwa hiyo inajidi kutia hamasa kwenye mioyo yenu, mkaenda kupambana zaidi. Kwa hiyo mkipambana kwa sababu ya mchezo mmoja tu, mara nyingi waga yani tofauti na ligi, maana ligi tupambana mechi 30 zote tupambane tu kasira ile. Ligi inatakiwa uwe na timu kweli. Lakini cup si ile kwamba robo. Jamani robo hiyo, nusu hiyo. Jamani hey, finali hiyo. Kwa ni rahisi ku unani. Kwa hiyo ni football. Kikombe kile timu zilikuwa 12 na wote unajua mara nyingi timu inapokuwa ipo kwenye cup moja, hata kama timu labda ni hata awe Burnley, lakini akishakuwa ipo cup na Madrid, huyu ni Burnley wakati huo unajua kwamba na mimi nina thamani kama huyu Madrid, kwa hiyo naweza mimi kupata matokeo mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo kilichotokea kwa Mlandege, umeona kwamba tumefika finali, tushakuwa mabingwa sisi msimu uliopita. Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo wajitoa na kweli ukiangalia ukuta wanakuwa wanajituma ni waachi space, wanapambana, mpira ukipotea wanarudi nyuma na kaba wote, wanashambulia, wakishambulia wanakuwa na yakini kidogo, mpira inakaa miguuni, hawapotezi ovyo, wanapiga chenga vizuri. Basi wamepata nafasi wametumia, wenzao wamepata nafasi nyingi wameshindwa kuzitumia, basi matokeo yakaamua, basi Mlandege akawa bingwa. Kwa hiyo ni football.
General Benchika amezungumza kusema kwamba anahitaji washambuliaji na washambuliaji wenye nguvu. Kidole kikaenda direct kwa Jean Baleke, Moses Generali, Luis Jose Miquissone, Saido Ntibazonkiza. Ni kweli hawa hawana uwezo wa kumfikisha kwenye nchi ya ahadi General Benchika?
Kila mwalimu ana falsafa zake, na kila mwalimu ana mbinu zake. Katumia sababu Mapinduzi mechi ngapi amecheza? Mechi takriban kama ngapi? Mechi 5. Kwenye Champions League amecheza mechi ngapi? 3. 8 hizo. Kwenye ligi amecheza michezo mingapi? 2. Ngapi? 10 hizo. Kwa hiyo michezo 10 kwa mwalimu au kwa mtu wa mpira inatosha kukupa taswira ya timu yako ina mapungufu sehemu gani. Na katika mechi zote 10 unazoziona hizo, katika moja ya pungufu kubwa kwa Simba ni kutengeneza nafasi na kutumia nafasi. Kwa maana yake unapokuwa na kutana na wapinzani, silaha moja hapo kuhakikisha kwamba wewe nani alikuwa anasema, nafikiri alisemaga Xabi Alonso. Xabi Alonso alisema kwamba mpira sio mfumo. Mpira ni unakimbia kiasi gani, unatumia nafasi kiasi gani. Mshamba mzuri ndio mpira ulivyo. Sasa ukiona sasa kweli mtu una striker lakini akupe ile 100% unavyotaka wewe, unaki kudai kingine. Ndio kwa Baleke. Mapinduzi Cup pia Simba na kikosi kikubwa kuliko timu zote katika Mapinduzi Cup msimu huu. Lakini mfungaji bora katoka Singida. Baleke huko na magoli mangapi kwenye ligi kuu?
Hata goli ngapi kashindwa kufikisha goli tatu, kufikisha bao tatu kashindwa. Kwa maana ni mapungufu makubwa ukiangalia. Basi tournament kama ile kwa timu ambayo mwalimu mpya kaja, watakiwa kama striker yeye au wapishi muoneshe kama sisi mwalimu huna haja ya kuchukua watu wengine, sisi tupo hapa Mapinduzi tunakuonesha. Baleke na goli 8, huyu mwingine na assist 7, lakini kwenye assist hakuna mtihani, kwenye ufungaji pia mtihani. Kwa lazima mwalimu ahadai kile ambacho kilichomnyima ubingwa. Na kweli ukiangalia Simba kilichonyima ubingwa ni hicho, sio kuzuia, ni timu kutumbukiza magoli kule juu. Sababu mechi ambayo wameshinda magoli mengi nafikiri na nani? Bao 3 na wale JKU. Na JKU bao 3 ndio goli nyingi hizo. Tatu zenyewe humo kipa kafukuzwa, kapewa thank you jana sijuzi. Jamaa pia kuna mtihani pia kipa naye kama wanahisi kama kwa hujumu katika hizo goli 3. Ile picha cross ile Karabaki kipa kaingiza mwenyewe ndani na ingia si kipa kafanyaje katika mwenyewe ndani. Kwa hiyo wenyewe JKU na mashaka na kipa wao kama labda umempa thank you. Kwa hiyo unaangalia na magoli matatu mlifunga katika aina gani? Labda magoli mengine dhidi ya Singida mawili yale, si ndio? Pia mnaangalia mawili mlifunga katika aina gani? Nusu finali na Singida mmechomoa katika aina gani? Finali, yaani kwa unaangalia kwa mwalimu sana kabla benchi natazama kwamba timu yangu kweli imefika finali, lakini haya matokeo tumeyapataje? Kwa aina gani ya matokeo? Kwa hiyo ina maana anachokilalamikia ni kile ambacho anaamini kilichomnyima kuwa bingwa Mapinduzi, na hicho ndio kwa Simba.
Wakati Simba mwalimu analalamika washambuliaji, Simba wameleta kiungo Babacar Sarr, mwamba alimkaba Cristiano Ronaldo. Unazungumziaje ujio wako kwenye kikosi cha Simba, lakini pia mashindano ya Mapinduzi yamekupa mwanga kumuona Babacar Sarr kufanya vizuri kama viungo wengine waliowahi kupita Simba?
Dirisha dogo mara nyingi atakiwe aje mchezaji awe ni apewe muda. Shauri mzuri eh? Dirisha dogo atakiwa aje mtu papa. Yaani aje kuongeza nguvu katika kikosi, si ndio? Ndio maana dirisha dogo. Maana yake moja ya faida kubwa tutakiwa tuone kwenye Mapinduzi Cup. Yaani kwamba Simba simchukua Babacar Sarr, basi tuone katika ile nguvu ya asilimia 70 yeye tuone kweli kaongeza mpaka asilimia 80, lakini bado tunaona ndio Simba yuko vile vile mpaka sometimes unajiuliza huyu mchezaji mpya yupo? Ah, ya yupo. Shaba mzuri eh. Kwa maana sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Ana ubaya, ana control mpira vizuri, anajua kupiga pasi. Shaba mzuri. Ina maana labda anahitaji muda zaidi. Je, lengo la dirisha dogo ni mtu apewe muda zaidi au aje aongeze nguvu? Dirisha dogo mtu kuja kuongeza nguvu papo kwa hapo, sio swala la kupewa muda. Na mifano ipo ya dirisha dogo. Tumeona dirisha dogo Barcelona kwa Coutinho, tumeona dirisha dogo Liverpool kwa Van Dijk. Kwa mapungufu ya defender, dirisha dogo akamchukua, hivyo kuja tu Liverpool kacheza finali Champions League. Upo vizuri eh? Kwa dirisha dogo mara nyingi ni usajili ambao tumeona pia Yanga kwa Musonda msimu uliopita. Kuja dirisha dogo tu group stage mpaka finali shirikisho. Maana hakuwa mtu ambaye tumpe muda, aliclick haraka zaidi kwenye nani. Tumeona pia dirisha dogo kwa Baleke Simba. Simba kwa mapungufu ya utumbukizaji, kuja Baleke tu dirisha dogo tumuona shaba mzuri eh. Ndio maana dirisha dogo. Lakini dirisha dogo ikiwa tena mtu tumpe tena muda, bora mngemsubiri dirisha kubwa ndio mumsajili. Sio, unaelewa vizuri? Yaani mtu ambaye anatakiwa apewe muda, bora msubiri dirisha kubwa, maana yake apate pre-season, aanze mwanzo na anzie kuliko kuja kutanziwa na kasi afu yeye bado anajitafuta kidogo kidogo na kuwa ni mtihani.
Jenerali anaonekana ana furaha kwenye kikosi cha Simba licha ya kufunga, lakini ni mchezaji ambaye ni kama upande wa pili unamvutia zaidi.
Hiyo upande pili kumvutia zaidi sielewi, lakini mchezaji mara nyingi huwa pale anapokuwa na morali alafu akakatishwa morali yake, ufanisi unapungua. Mfano ukishaona kwamba mimi sasa nifanye nini hapa nilipo, nafasi yangu ni ndogo, ishakuwa ndogo kwenye kikosi hichi. Kwa hiyo kuna vitu vingi pia unakuwa vinakupungua ufanisi. Kwa kuna wakati unaweza kuwa upo umalizie tu mkataba wako bado ufanye mambo ushafa mzuri ehe. Lakini mchezaji ufanisi unaongezeka akiona kwamba anachokifanya mazoezi kina impact kubwa pia kwenye mechi. Ushafahamu mzuri, lakini akiona nafanya mazoezi ndio na nini, lakini mimi bado nafasi kwangu imekuwa ni mtihani. Tuitegemea labda, unajua mara nyingi akija mwalimu mpya watu tunaona kwamba ndio anaanza tena upya, lakini imekuwa tofauti kwa timu zetu. Anaweza akaja mwalimu mpya na pia akaendelea na mambo ya zamani. Sio unaelewa vizuri? Yaani mambo hayo mapya. Mambo kama zamani. Kama yeye ni benchi ni benchi tu kama hivyo kwa zamani. Sasa hivi ni mtihani kidogo.
Shona bwana, sheria hata mwalimu mpya akija, kama tunavyoona Ulaya, kuna watu waganaga nafasi kwa mwalimu wa zamani, akija mpya anapata nafasi. Akiondoka mtu mpaka analia do, shughuli imeisha tena. Shamba mzuri. Hayo kuna tena mwalimu mpya anakuja tena mambo yale ya zamani. Kwa hiyo kutakuwa kuna tatizo kwa mchezaji labda na klabu yake. Shona bwana, kwa sasa kwa tatizo ni ngumu mchezaji huo kuimarika kiwango. Nusura yake ni kutoka hiyo klabu kwenda klabu nyingine.
Wana miss Chama. Kuna baada ya mchezo watu wakasema bora Chama arudi. Au mambo ya nidhamu tutazungumza. Kwa namna ulichokiona kwenye kikosi cha Simba, bado Chama ana thamani tofauti na ile anaosema msemaji kwamba asiyekuwa na nidhamu anatakiwa apewe nidhamu.
Nidhamu kitu kingine na performance ni kitu kingine. Kwa kweli ukiangalia Simba kwenye Mapinduzi, kama ndio angekuwepo Chama kwenye kikosi kile, basi yenyewe Simba angekuwa bingwa wa Mapinduzi. Kwa sababu kuna vitu vingi vilipungua kwa Simba ambavyo Chama alikuwa anavifanya. Kurahisisha timu kuwa rahisi, yaani kazi kuwa rahisi kule mbele. Chama na sifa hiyo. Sasa lakini ndio nidhamu imefanyaje, imemsimamisha. Lakini je, unaweza kumsimamisha kwa sababu ya nidhamu? Je, ni nani ambaye anaweza akakava nafasi yake wakati huu nidhamu yake mbovu? Kuna wakati Mourinho ashagombana na Cristiano Ronaldo wakati wa Real Madrid. Masuala haya ya nidhamu, lakini akumfungia kwamba baki nyumbani. Anabifu naye mchezaji, lakini anampanga kama kawaida. Kwamba wakati sasa wewe unabifu naye, unavyompanga yeye ataka kuonesha wewe mshamba tu. Ndio anakupigia tatu, anakupigia nne, faida kwa wewe mwalimu. Shamba mzuri eh? Kwa hiyo unaangalia mimi nina bifu na huyu mchezaji. Je, kwa wakati huu nani ambaye anaweza akaziba na pengo lake? Jibu hakuna. Inabidi tu umtumie kwa sababu mkataba ni yule mchezaji wako, utamtumia tu. Afu masuala yenu hayo myahukumu katika njia nyingine ya utovu wa nidhamu. La basi mlete mtu ambaye una hakika atafanya kazi zake ule 100% au kupitiliza zaidi kama alivyokuwa anafanya yeye. Lakini hakuna maana yake. Inabidi tu mwingine uwe mtumwa tu kwa muda tu. Kwa mtumwa kwa muda, ninasema kwa mjinga kwa sekunde ile mjanja wa milele. Mtumie tu kwa sekunde zako.